إنما الأعمال بالنيات.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة في الإيمان، hakika miongoni mwa mambo makubwa ambayo tunayataraji kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah Jalla Jalaluhu amemtumiliza kuwa ni rahma kwa walimwengu, kuwa ni nuru na taa ya uongofu, sirajan munira, mtume ambaye Allah Azza wa Jalla amemleta kwa waja awe ni qudwatun hasana, kiigizo chema. Miongoni mwa mambo adhimu makubwa ambayo tunataraji sote sisi kama Waislamu kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni kadhia kubwa sana, ambayo kadhia hii kwa hakika kila Muislamu yutamani jambo hili alipate kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na watakaolipata jambo hili ni wale ambao watakuwa ni wenye kufaulu, na wale watakaokosa na kupitwa kwa jambo hili kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakuwa bila shaka amepata hasara kubwa. Kadhia hii ni kadhia ya shafaa, kadhia ya shafaa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama Allah amemjalia kuwa na shafaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi sahih, inna likulli nabiyyin da'wa mustajaba, manabii wote walikuwa na dua ambayo wakiomba Allah subhanahu wa ta'ala huwapa na kuitikia pale pale. Waqad ta'ajjala kullu nabiyyin da'watahu, na manabii wote waliotangulia nyuma wamekwisha kutanguliza ile dua yao. Manabii waliopita nyuma, kila nabii alikuwa na dua yake, akiomba dua hiyo Allah azza wa jalla humpa pale pale. Na manabii waliopita wote dua hiyo kila mmoja ashaomba yake, kila mmoja. Nuh alayhi salam alimwambia Mola wake, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Ya Rabbi, usimbakishe katika ardhi hii mtu yoyote ambaye atakuwa bado yuko kufuru, yoyote ambaye hajakubali kuamini huyo mwangamize la mbali, ya Rabbi. Hii dua akaiomba Nuh alayhi salam, Allah akaitikia pale pale, akampa amri, akamwambia tengeza jahazi. Akaunda jahazi kwa wahi na maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayasna'u al-fulka bi'ayunina wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina. Musa alayhi salam naye kadhalika aliomba kutokamana na vitimbi vikubwa alivyoviona vya Firaun. Rabbana innaka ataita fir'auna malan wa zinatan fil hayati ad-dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'adhab al'alim. Ya Rabbi, umewapa watu wa Firauni mali nyingi, umewapa watu wa Firauni mapambo, mambo mengi mazuri hapa duniani, nguvu, mali na kila aina ya mambo ambayo mwanadamu anayatamani kuwa nayo duniani. Hayo umekwisha kuwapa Firauni na watu wake. Rabbana liyudhillu an sabilik. Lakini hawa uliowapa mali hii na mambo haya, ya Rabbi, wanaitumia kwa ajili ya kuwapoteza watu katika njia yako. Kwa hivyo dua ya Nabii Musa sasa ni kwamba ya Rabbi, waangamize. Waangamize la mbali na hiyo mali yao, watokomeze na hiyo mali yao, waondoe kabisa, wasiamini hatta yarau al'adhab al'alim, mpaka pale watakapoona adhabu kali. Na ndivyo ikawa vile vile alivyoomba Nabii Musa alayhi salam. Firauni yuatangaza kwamba ameamini wakati ameona adhabu kwa macho yake, sasa imemlemea, sasa yuwazama, ndio anapotangaza kwamba amemwamini yule ambaye ameaminiwa na Bani Israili na mitume wengine waliobakia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia manabii waliotangulia wamekwisha kutanguliza dua yao, ile da'wa mustajaba. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, mimi nimeiweka dua yangu, mimi nimeizuia dua yangu mpaka siku ya kiyama, ili dua hiyo yangu iwe ni shafaa kwa umma wangu, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia maneno mazito kupitia kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa shafaa ambazo atakwenda kuzitekeleza, atakwenda kuzifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na shafaa ni dua, ni kuomba, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ili fulani katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama afaidike na dua ile anayoomba Mtume. Hajiombei yeye mwenyewe, bali aombea Mtume ummati wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ndiyo sababu ya Mtume kuweka dua yake mpaka siku ya Kiyama. Iwe dua yake mustajaba ni shafaa. Shafaa ya kwanza atakayoanza nayo Mtume alayhi salatu wasalam يوم القيامة ni shafaa ambayo yaitwa ash-shafa'atul uzma. Ni shafaa iliyo kubwa kabisa. Hiyo ndiyo shafaa kubwa katika shafaa zote ambazo Mtume atazitekeleza siku ya Kiyama, ambazo Mtume ataziomba siku ya Kiyama, ni hii shafaa kubwa kabisa. Na shafaa yenyewe ni shafaa ya kuomba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala يوم القيامة, wanadamu viumbe vyote watakapokuwa wamesimama juu ya ardhi ya mahshar, juu ya ardhi ya kuhesabiwa, umma zote kuanzia Adam alayhi salam mpaka kiumbe wa mwisho, wote watakuwa wamesimama juu ya ardhi ya kuhesabiwa. Ni ardhi ambayo Allah ataibadilisha, sio hii tuijuayo leo, iliyo na majabali, iliyo na miti, iliyo na mito na mengineo. Allah ataibadilisha ardhi hiyo. Atuambia katika Qur'ani, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati, siku ambayo ardhi itabadilishwa Isiwe ile ardhi mnayojua nyinyi enyi wanadamu, ardhi ambayo hakujawahi kuasiwa Allah juu yake hata kidogo. Ni ardhi mpya. Hii ardhi tulionayo sasa hivi ni ardhi iliyojaa maovu, imejaa maasi ya kila aina. Lakini wanadamu watafufuliwa juu ya ardhi ambayo itakuwa safi, wakiwa wamesimama hapo katika ardhi ya mahshar. Wanadamu wote watakuwa katika hangaiko la kutaka na kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala asimamishe hisabu. Sasa kabla hisabu haijasimamishwa, kabla ya watu kuanza kuhesabiwa, wanadamu wote watakuwa katika heka heka. Watu watakuwa wanakwenda mbio huku na kule. Lengo na sababu ni kumtaka hisabu isimamishwe, ili Allah azza wa jalla asimamishe hisabu, aanze kuhesabia wanadamu. Kila mwanadamu ahesabiwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya yale aliyoyafanya katika ardhi hii. Huu ni wakati mzito sana. Huu ni wakati mgumu. Qur'ani imetupa aya nyingi sana za kutupa taswira ya siku hii itakuwa namna gani, na itakuwa ni zaidi ya vile wewe utakavyofikiria. Kwa mfano, Qur'ani inatuambia yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani, siku ambayo hawa waliotajwa wote kila mmoja atakuwa yomkimbia mwenziwe. Leo duniani kutokea na jambo, mtu wa kwanza utakwenda kumkimbilia labda atakuwa ni ndugu yako, ili akutoe katika ile shida ulioko ndani yake. Mtu wa kwanza aweza kuwa ni babako, labda utamkimbilia mkeo, labda utakwenda kwa fulani na wanao na wengineo. Lakini siku ya kiyama yatakuwa ni kinyume ya haya. Ni siku ambayo itakuwa tunakimbiana. Yule ambaye ulikuwa ukimkimbilia hapa duniani, yauma kiyama utamkimbia. Leo duniani katika watu walio karibu sana na sisi ni wake zetu. Ndipo unapokimbilia unapokuwa na shida, ndipo unapokimbilia unapokuwa na stress na majanga. Yauma alqiyama wa sahibatihi, na mkewe. Ukimwona yule pale utatafuta njia ya kwenda mbali sana. Haya ni baadhi ya yale mazito ambayo wanadamu watakwenda kuyakuta yauma almahshar. Ndani ya hali hii watu wamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kuwa washakwenda kwa manabii kadhaa hapo nyuma. Wamuombe, wamwambie Mtume sallallahu alaihi wasallama, hebu muombe Mola wako ya Rabbi, ya Muhammad, muombe Mola wako subhanahu wa ta'ala, Allah jalla jalalu, asimamishe hisabu ili tutoke katika hili janga tulioko ndani yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama akishaomba maombi kama haya, awaambie wanadamu, ana laha, kazi hiyo hasa ilikuwa ni yangu mimi, dua hiyo ni mimi ndiye ambaye ninayestahili zaidi kuiomba. Ende asimame mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, aombe na amsujudie, na aombe kwa maombi ambayo Allah azza wa jalla atamfungulia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siku hiyo. Hii ni shafaa ambayo wanazuoni wanaita ash-shafa'atu al-uzma, shafaa iliyo kubwa zaidi. Na shafaa hii imeitwa shafaa al-uzma kwa sababu ni mahsusi ya mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Hakuna kiumbe mwingine yoyote, hakuna mtume mwingine yoyote, hakuna malaika yoyote ambaye atashirikiana na mtume sallallahu alaihi wasallam katika shafaa hii. Kuomba mbele ya Allah subhanahu jalla wa ala ili watu wasimamishiwe hisabu. Hisabu imesimamishwa, watu wamehesabiwa, imetoka hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya kwamba sasa hawa ndio waliohukumiwa kwenda upande wa kulia, hawa ndio waliohukumiwa kuingia peponi. Allahumma ij'alna wa iyyakum minhum ya rabbal alamin. Hawa ndio waliohukumiwa kwenda motoni. Na amri ya Allah azza wa jalla ikapita, hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya uadilifu ikapita. Hakuna yeyote ambaye atakayedhulumiwa hata chembe moja ya amali aliyoifanya. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sasa baada ya hapo Mtume alayhi salatu wasalam bado aendelea katika ile dua yake ambayo ameiweka kuiomba yawm al-qiyama, bado ana dua ya shafaa inaendelea. Sasa aombe shafaa nyingine, shafaa amuombe Allah subhanahu wa ta'ala ili waumini wale waliohukumiwa sasa hawa ni waumini wanaingia peponi, sasa waombewe idhni, waombewe ruhusa na shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ili waingie peponi. Na shafaa hii Allah subhanahu wa ta'ala ataipokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado aendelea Mtume alayhi salatu wasalam na shafaa. Waumini washaingia peponi. Sasa ije shafaa nyingine ya Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ya kwamba sasa anaomba Allah azza wa jalla na mtume wake sallallahu alayhi wasallama ya kwamba hawa waumini walioingia peponi wapandishwe katika daraja. Muumini huyo, ya Rabbi, hawa waumini waongezee katika daraja. Ya Rabbi, huyo muumini muongezee, mpandishe katika daraja yake. Umemweka peponi katika daraja fulani, lakini naomba ya Rabbi, mtume aomba kwa shafaa ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba upandishwe katika daraja za peponi. Na aweza kukuombea salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ukapandishwa na ukarufaishwa katika daraja mpaka ukafika daraja ya al-Firdaus al-A'la kwa shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bado inaendelea kazi ya shafaa ya Mtume alayhi salatu wasallam. Sasa kuna wale ambao wamechanganya katika amali zao, wamefanya mema na wamefanya maovu. Khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, wamefanya amali njema zipo na amali mbovu na maasiya pia zipo. Sasa kwa uadilifu wa Allah azza wa jalla, ikizingatiwa yale maovu waliyofanya watu hawa, ilikuwa wanastahiki hawa kwa amri ya Allah azza wa jalla na uadilifu wake, kwanza waingizwe katika moto wa jahannam kwa yale maovu waliyofanya, waadhibiwe ili wasafishwe na yale maovu, ndipo waingie peponi. Sasa isimame hapa pia shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ya Rabbi, hawa waliofanya mema na maovu, na kuomba ya Rabbal alamin, ewe mwingi wa rahma, waingize peponi bila ya kuadhibu. Shafaatu nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado inaendelea kazi ya shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna wale ambao maovu ndio yaliyowalemea. Tuache hawa tuliowataja ya kwamba wamechanganya mema na maovu. Sasa kuna hawa ambao maovu yao ni mengi, mema ni kidogo, yamelemewa na yale maovu, tena ni maovu ya kabair, maovu ya madhambi makubwa mno, miongoni mwa yale madhambi makubwa tu ya juu yao, na hawakutubia.
Ndio maana bado yapo maovu yale, bado yatakuwa yapo katika vitabu vyao. Kwa hiyo hukumu yao watu hawa wanaingia motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam aombe shafaa, watu hawa watolewe motoni waingizwe peponi. Hawa wanaitwa al-usah, wale watu wa maovu ambao wamestahiki kuingia motoni. Aombe shafaa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Mola wake, ya Rab, hawa walioko motoni kwa maovu walioyafanya, na kuomba uwatoe motoni humu uwaingize peponi. Yote hizi au zote hizi ni shafaa na maombi makubwa ambayo atakwenda kuyaomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi Waislamu ni vipi au ni yapi ambayo tunawajibika kuyafanya ambayo yatatufanya nasi tustahili shafaa hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Amebainisha yeye mwenyewe salawatu rabbi wa salamu alayhi, yule ambaye atastahiki na atapata shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatuambia katika hadithi, idha sami'tum almuadhdhin, mnapomsikia muadhini mwenye kuadhini yuadhini Allahu akbar Allahu akbar, faqulu mithla ma yaqul, nanyi Waislamu museme vile anavyosema yule muadhini. Akishamaliza, thumma sallu alayya, kisha la pili munisalie. La tatu, qala sallallahu alayhi wasallama thumma sallallahu liya alwasila, kisha muniombee mimi wasila. Katika wasila ni ile dua baada ya adhan, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wa at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan alwasilata wal-fadila wab'athhu maqaman mahmudan. Sasa al-maqam al-mahmud ni maqam shafaa, wasila al-maqam al-mahmud. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amaliza maneno yake kwa kutuambia, faman sa'ala li alwasila, yule atakayeniombea mimi wasila, halat lahu shafa'a, mtu huyo atastahiki shafaa yangu, ataipata shafaa yangu yaum alqiyama. Kwa hiyo baina yako na kupata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kufanya haya mambo matatu: kuitikia adhana unaposikia muadhini akiadhini, la kwanza hili. Kinyume na vile labda ilivyozoeleka kwa baadhi ya Waislamu ambao bado wanaona adhana haijakuwa ni jambo zito kwao, hawajaona uzito wa adhana katika Uislamu. Ndipo pale unaweza kuona adhana inasoma, adhana inaadhiniwa, na kuna watu wenye kuzungumza wanaendelea na mazungumzo yao, wenye kucheza waendelea na mambo yao, wenye shughuli zao. Hakuna ambaye anayeshughulika na kusikiza ile adhana ili apate hili la kwanza alilotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pili ni kule kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na la tatu ni hii kumwombea wasila, ambayo ndio itakuwa ni chanzo na sababu ya kwa wewe Muislamu kwenda kupata shafaa hii ya Mtume Muhammadin salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Allahumma arzuqna shafa'atahu yawm al-qiyamah. Qultu ma sami'tum Wa as'alullah al-azim li wa lakum wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'ziman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwanihi. Amma ba'du, ndugu Waislam, itakuwa ni hasara kubwa mno kwamba siku ya kiyama kuje watu katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ambao watanyimwa shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakoseshwa shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, hizi zote ambazo tumezitaja, labda tu wapate ile ya kwanza, kwa sababu ni viumbe vyote wataingia katika shafaa hiyo, wanadamu wote wataingia katika shafaa hiyo, wema na maovu, waovu wote watahesabiwa, watasimamishwa mbele ya hisab, mbele ya Rabbul Alamin. Lakini haya tuliyoyataja mengine ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaingize peponi bila ya kuwatia motoni kuadhibu kwa yale makosa walioyafanya, au Allah Subhanahu wa Ta'ala awatoe walioko motoni kwa ajili ya maovu walioyafanya na madhambi makubwa, waingizwe peponi. Kuna watu ambao watanyimwa shafaa hizi, hawataziona kabisa, maana itakuwa hawastahiki hizi shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni hasara kubwa. Na watu hawa miongoni mwao katika orodha ya wale watu watakaokoseshwa shafaa, tumtaje huyo mtu mmoja peke yake na tusimame naye katika khutba hii, tumalize naye khutba ya Ijumaa ya leo kwa sababu ya wakati uliobakia. Mtu huyu atakayekoseshwa kabisa shafaa hataiona, hataipata, wala hataikurubia shafaa ya Mtume pale inapotolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye atakuwa hayuko. Man huwa hadha ar-rajul? Hadha huwa al-mushriku billahi tabaraka wa ta'ala. Yoyote anayemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kitu chochote, kwa namna yoyote, kwa jambo lolote, kwa njia yoyote, maadamu ni mushrik, hatoingia katika fadhila ya shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah azza wa jalla amekwisha kulibainisha hili ndani ya Qur'an. Yaqulu al-haqq tabaraka wa ta'ala, ma lidh-dhalimina min hamimin wala shafi'in yuta. Siku ya kiyama madhalimu, na madhalimu waliokusudiwa katika aya hii ni mushrikina, kwa sababu dhulma kubwa ambayo inafanyika mwanadamu au kiumbe aweza kuifanya ni shirki, kama alivyotuambia Allah azza wa jalla katika surati Luqman, inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma kubwa mno. Kwa hivyo mali dhalimina min hamim, madhalimu waliomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala yaum alqiyamati hawatakuwa na mtu yoyote wa karibu ambaye atakuwa nao kuwasaidia kwa namna yoyote, wala shafi'in yuta, wala hapatakuwa na yoyote ambaye anaweza kuwaombea shafaa ikaitikiwa shafaa ile. Shafaa Kando na ile shafaa al-udhma, hizi shafaa zingine tulizozitaja, kuna baadhi ya viumbe wengine watakuwa wanashirikiana pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama vile Mtume anavyoomba shafaa, wapo pia viumbe wengine wataomba shafaa. Malaika wataomba shafaa, waumini wataomba shafaa, shuhada wataomba shafaa. Hizi hasa. Lakini mushrik hatofaidika na shafaa ya yoyote katika viumbe vya Allah subhanahu. Hakuna nabii atakayemwombea shafaa, hakuna mu'min atakayemwombea shafaa, hakuna malaika yoyote atakayemwombea mushrik shafaa ya aina yoyote mbele Allah subhanahu. Maana hawatasubutu kamwe, maana shafaa yenyewe ina masharti mawili. Sharti la kwanza, ridha Allahi lishafi'i wal mashfu'i lah. Ridha ya Allah, kwamba Allah amridhie kwanza yule mwenye kutoa shafaa na yule atakayepewa shafaa. Allah kwanza awe radhi nao hao wawili. Wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda wala yashfa'una illa liman irtada. Hawatotoa, yule atakayetoa shafaa hataomba shafaa isipokuwa kwa yule ambaye Allah amemridhia. Sharti la pili ni idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Radhi imetolewa ya Allah azza wa jalla, kisha kutolewe idhni kwanza ya Allah azza wa jalla ya shafaa hiyo. Shafaa haiwezi kutolewa hivi hivi yaum al-qiyama. Hawezi tu kuja mtu akaomba shafaa kumwombea mtu yote. Ni kuwe na haya masharti. Miongoni mwa masharti haya mawili ni idhni. Allah atoe idhni kwamba hapa sasa kunaweza kutolewa shafaa. Ndipo pale tunasoma katika sura Al-Baqara ayatul Kursi, man dhalladhi yashfa'u indahu illa biidhni, nani ambaye ataweza kutoa shafaa mbele ya Allah subhana isipokuwa yule ambaye atakuwa na idhni ya Allah azza wa jalla ya kuleta shafaa hiyo. Ndugu zangu, ni hili ambalo nimelitaja katika nukta hii ya mwisho ni jambo ambalo linatubainishia kwa wazi uzito wa swala la ushirikina. Na shirki ipo kwa namna nyingi sana. Fahamu zetu tukizungumza masala ya shirki labda zinaweza kwenda moja kwa moja, labda ushirikina ni kwenda kuomba katika kumuomba sanamu, kumwabudu sanamu, kama vile wale wanavyoabudu sanamu wanapoabudu sanamu. Lakini la hatari ni Muislamu kuelewa kwamba kuna milango mingi sana ya shirki, kuna namna nyingi sana za shirki, kuna aina nyingi sana ambazo zinaweza kumtia Muislamu katika ushirikina, pengine hata bila yeye mwenyewe kujitambua. Ayuha almuslimun, inna Allah tabaraka wa taala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bil malaikati almusabbihati bi qudsih wa thalatha bikum qaila inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur al-mujahidin fi sabilika ya rabbal alamin. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.